Utagundua ya kwamba hiyo njia ambayo ulikuwa unatembea inakupoteza, ni kugeuka na kuanza kurudi. Kuna watu hapa kanisani ambao wanaweza kusema, mimi nitageuka, mimi nitageuka, hata kama nilisema sitamsamehe, mimi nitamwachilia leo, mimi nitamwachilia tu, mimi nitamsamehe tu, mimi nitawachana na ile maisha ambayo nimekuwa nikiishi, mimi nitageuka, nitawachana na vituko zile ambazo nimekuwa nikifanya. I will go back to the Father. I will go back to the Father. Natamani watu ambao wanaweza kubeba the presence of God. Wako wapi watu ambao wanaweza kubeba uwepo wa Mungu? Where are these people that can carry the presence? It is awesome to carry the presence. Jina la Bwana lipewe sifa. It is awesome to carry the presence of God. Watu ambao wanabeba presence ya Mungu ni watu ambao hawajui kushindwa. Watu ambao wanabeba presence ya Mungu ni watu ambao wanatoanga solution. Kila mahali wanaenda, they give solution. Watu ambao wanabeba presence ya Mungu ni watu ambao shetani anaogopa sana. The people that carry the presence of God. The apostles walikuwa watu wachache, but everywhere walienda, kila mahali walienda, they turned the world upside down. Lakini walibeba tu jina linaitwa Yesu. They only carried the presence of God. Sikupatikane youngsters in this house that can desire to carry the presence of God. Huwezi ukatembea kuwili, ukatembea na uzinzi na ukatembea na Mungu. Huwezi ukatembea na ukora na uongo na ukatembea na Mungu. Hauwezi ukatembea na ufisadi na ukatembea na Mungu. Huwezi ukatembea na vitina na ukatembea na Mungu. Huwezi ukatembea na wizi na ukatembea na Mungu. If you carry God, you must deny yourself, take up your cross and follow Jesus. Andiko imesema in the book of Joel. Joel imesemaje? The book of Joel imesema hii, imesemaje? Return to me with all your heart. Return to me with all your heart. Let me read it again. Joel mbili. Imesema, therefore also, says the Lord, turn ye even to me with all your heart, and with fasting, and with weeping, and with mourning. Amesema nirudieni kwa mioyo zenu zote. Ni kweli kuna watu hurudia Mungu, lakini je, unamrudia kwa moyo wote? Unamrudia Mungu kwa moyo wote? Nirudieni kwa mioyo zenu zote, nirudie kwa moyo wenu wote. Jamani, nirudieni kwa kufunga, nirudieni kwa kuomba. Ni nani anaweza kumrudia Mungu? Kuna watu wako kanisani lakini wamebeba wengine. People are carrying each other. Wamebeba wengine. Kuna mtu ako kanisani lakini hasalamii mwenzake. Kuna mtu ako kanisani lakini hawezi kukutana na mwenzake. Kuna mtu ako kanisani lakini ana vituko amefanyia mwenzake. Kuna mtu ako kanisani lakini amekwaza watu, na yeye ana kiburi imesimama, ana kiburi ya mwaka. They are pride, proud. Na wanasemanga nifanye vile unataka, peleke mahali unataka, kwani utanifanya? Pride. Wakati utaona imeingia katika maisha yako, ndio mwanzo wa kuanguka. Kiburi huwa inasukuma Mungu mbali na mwanadamu. Pride. Inasema Biblia, anapinga wenye kiburi na kuwainua wanaonyenyekea. Do we still have humble people in the church? Do we still have humble people? Bado kunaweza kupatikana watu ambao wanaweza kunyenyekea mbele za Mungu. Mtu akasema, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa Kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Ai, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea. Daudi akasema, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Daudi akasema, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Huyu ni Daudi, huyu ni Daudi mtu wa Mungu. Daudi anaambia Bwana, si uniumbie moyo safi, si uniumbie moyo safi, si uniumbie moyo safi, si uniumbie moyo safi. Akasema Yesu, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Je, moyo wako anapoangalia Mungu unakaaje? Anapoangalia Mungu moyo wako. Kuna watu wako kanisani wanavaa vizuri, lakini mioyo zao ni chafu. Kuna watu wako kanisani lakini roho zao ni chafu. Siwe ombi yako siku ya leo, Baba yangu niumbie moyo safi, moyo wa kubondeka, moyo wa kunyenyekea mbele zake Bwana. Ni nani anaweza kunyenyekea? Siku hizi hata maombi watu wanaomba kwa kiburi, watu wanaomba kama shingo imekauka. Kanisani watu wanakuja kwa kiburi, mtu anaingia hata vile hawezi kuingia kwa nyumba yake. Kitambo nilikuwa naona fear ya Mungu ilikuwa inakuwa kanisani. Mtu akikuja kanisani anakaa kiustaarabu, ana hofu ya Mungu. Lakini watu kanisani leo hivi watu wanakuja, mtu anakuja na si Mungu atusaidie. Kitambo watu walikuwa wanakuja kanisani, hata unapata mtu anaomba pale nje, anatubu before aingie kanisani. Lakini siku hizi watu wanapenya tu, wanaenda tu vile wanataka, maana ako ndani. It is indiscipline of the highest order. When you present yourself, wakati unapojiwasilisha mbele za Mungu kwa jinsi isivyokubalika. In the Holy of Holies, ukisoma the Old Testament, watu wakienda madhabahuni, watu wakienda in the Holy of Holies, ilikuwa ni kuhani tu, na akiingia kule kwa jinsi isivyotakikana atakufia huko. Hasira ya Mungu ilikuwa inawaka. Lakini leo hii watu wataenda wafanye vituko, hata wanakuja mpaka kwa madhabahu tu, watu wanafanya vituko. Mtu anaingianga kwa hata vile huwezi ingia kwa nyumba ya baba yako, huwezi enda uingie kwa bedroom ya baba yako vile unafikiria, lazima upishe. Hata wengine waingiangi. Kuna miaka ikifika hata huwezi kwenda kwa ya baba yako, huwezi kwenda. Lakini watu walizoea Mungu, watu wana kiburi na watu hawawezi kurekebisha. Ukimrekebisha anaenda kanisa ingine, ati hakuji. Tumefika generation ambayo ati tunabembeleza watu kukuja kanisani. Tafadhali brother, kwa nini ukuja kanisani? Ukuje tu, achana na mambo ya watu, kuja tu. Ati tunabegi watu kukuja kutafuta huyu Mungu mkubwa. Hii hapo ndio tumefika as a church. Sasa hata wahubiri tuko na kazi ngumu jamani, muombee mapasta. Unapata watu saba walijikwaza, sasa inafaa upembeleze wote saba, na wenye kuwakwaza pia wako kanisani. Sasa wakikuja tena watagongana. Sasa Sunday utabembeleza wale wengine, Sunday ingine sasa upembeleze wale wengine. Sasa where are the people ambao walikuwa na Wanasukumwa na ile fear ya Mungu na ile passion ya kutafuta na Mungu. Yaani mtu anakuja kanisani ni kana kwamba, jamani, muombee watumishi wa Mungu, muombee mapasta. Where is the fear of God in church? Watu wana shingo ngumu, watu wana roho ngumu kama ya Farao, watu wana kiburi. Kwambia naambia miezi siambi wako, makanisa ni mengi. Where are these people? Kama Daudi amenyenyekea, huyu mtu ameanguka, hajaangalia ni mfalme, anaambia Bwana, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Ni nani anaweza kubondeka? Nani anaweza kubondeka? Ukienda kwa factory ile inatengeneza sukari, kuna miwa inakatwa inapelekwa pale kwa kampuni. Ukienda kwa kampuni pale ya kusiaga miwa, unapata kuna mashine ambayo inafinya hizo miwa. Ile kitu inapatia ile mashine effectiveness ni ile pressure. Inafinya hizo miwa, hata kama unaonanga zikiwa ngumu hivyo, inafinywa, and the more the pressure, the more maji inatoka kwa hiyo miwa, kwa sababu hiyo maji ndio inatakikana. Hayo maji yasipotoka kwa hiyo miwa, hatuwezi kupata sukari. Kwa hivyo lazima ifinywe. So the more inafinywa, the more juice inatoka ndani mingi. Ako wapi wa mtu ambaye anasema mimi niko tayari kubondwa na Mungu, niko tayari kubondwa bondwa? Unajua kubondwa kweli? Unajua kubondwa wewe? Hakuna kitu kinabondangwa na kibaki na shepu yenye kilikuwa nacho. Ukienda kwa kampuni ya kufanya recycling ya vitu, hizo vitu zinabondwa bondwa, hakuna kitu kitabondwa na kibaki vile kilikuwa. Ilikuwaje ulikuja kanisani ukabondwa na ukabaki tu vile ulikuwa? Haujafanyiwa kazi, haujafanyiwa kazi, mtu wa Mungu. Si ubadilishe the state of your mind, the state of your heart, the way you talk about the God, the way you know God, the way you understand God, your perception about sin. Dhambi unaionanga aje? Dhambi ikitajwa, nini inakujanga kwa maindi yako? Nini inakujanga kwa maindi yako wakati dhambi na najua kuna watu kanisani wamekufa ganzi. Kuna watu kanisani mili zao na dhamira zao zilikufa ganzi. Mwili ambao umekufa ganzi, hata ukichuna hiyo mwili huwezi kusikia. Kama watu wanaenda operation, kama wale mama wanaendanga kufanyiwa CS, wale wamama wanaendanga kufanyiwa CS, wanajifungua through operation, unapata kwamba kuna sindano wanadungwa. Sasa hata wakati anafanyiwa hiyo nini, asikii. Protocol hapa kanisani hakuna kabisa. Inywe pastor atiabwe lichina mulicha muli. Nataka usher wawili hapa. Usher wawili watakuwa wanakaa hapa. Hapa na hapa. Na wawili pale. Usher wa hapa kazi yao ni kuhakikisha mtu apite hapo. Awe mshirika ama si mshirika, mtu asipite hapo. Mtu asipite hapo unless ako na ruhusa ya kukuja na amekwambia nini anakuja. Usher wa hapa. Unaweza kuwa usher? Unaweza kuwa usher nabii? Wezi. Nani anaweza kuwa usher? Nani anaweza kuniwekea security hapa? Na every Sunday make sure you are here. Right? Haya, kuja ukae hapa. Wewe toka. Wewe si usher, enda huko. Haya, hapo. Nataka mwingine wa hapa. Nani anaweza kuwa hapo? Ushers wanakujanga church mapema and every service must be there. Nataka mtu hapa.
Hapa. Alafu kwa mlango pale yuko ameshika doria kabisa. Hapa mtu atatokaje tu na anakuja hapa? Naona mwingine atakuja hapa. Kuna siku ingine mwingine alipita mpaka hapa. Watoto wanakuja tu, hata wengine waliangusha hii. Nobody should pass there. No, I say who? Nobody. Nobody should pass unless na kazi anakuja kufanya hapa. Awe mkubwa, awe mdogo, awe nani, anarudishwa. Maintain order. Hakuna mdada anaweza kuwa hapa ya amekula vizuri. Wewe huwezi. Hata kama unania wewe unakujanga saa 6, sasa wewe utafanyaje? Saa 6 watu watakuwa wamenipiga hapa. Wewe huwezi. Amen. Pia ningeweka richi, lakini sasa richi hapa niliwacha niwachie tu. Nilikuwa nasema nini? Sasa hata mumenipoteza. Nilikuwa nasemaje? Brokenness. Ile pressure inafinyaniwa hiyo ndio inatoa maji. Unahitaji moyo uliobondeka, moyo uliofinywa finywa, moyo uliokatwa katwa, moyo ambaye umetoa kila kitu, umetolewa magamba zote. Mtafuteni Bwana kwa moyo wenu wote, mrudie kwa moyo wenu wote na kwa kufunga, si kwa kujifanya, si pretender. Mtu ambaye ameweza kwenda kwa mwenzake hapa, mwambie jamani, nilikukosea, I'm sorry. Jamani, nilikukwaza, nilikuongelesha vibaya, I'm sorry. Wako wapi? Mtu anakukwaza, mtu anakutukana, mtu anakusengenya na anakaa ni kama hakuna kitu ilifanyika. Hapo tu kanisani. Wewe mwenyewe ukasirike mpaka wakati utarudi vizuri, mnaanza kuongea. Mtu amekauka roho, wako humu tu, amekauka. You cannot even realize that you offended somebody. You cannot even realize you sinned against somebody. May God have mercy on you. May God give you the grace to return with all your heart. Uanze kutembea na Mungu. Zije nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuburudishwa zinazoletwa na presence ya Mungu, uwepo wa Mungu. Naomba uwepo wa Mungu ushukie mtu katika nyumba hii. Uwepo wa Mungu ndio itakutoa hapo penye uko. Mtu akaimba, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, ombi langu Bwana wangu. Simama kwa miguu yako. Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana. May flow with me. Ombi langu Bwana wangu, niwekee viti ya maana pale. Uwepo wako Bwana, hey. Ombi langu Bwana wangu,